Harmonize bwana, ya kwake hayaoni, anayaona ya mwenzie. Kwenye uhalisia ni kwamba siku zote kuiga jambo ambalo si baya na linakuletea faida, basi wewe unaweza ukaliiga na sidhani kama inaweza kukuletea hasara. Sasa kwenye issue ya Diamond, kuanzia kwenye upande wa audio na video, ni kweli kabisa kuna copy and paste, na hata vijembe vya Harmonize kuonekana kwamba labda anamwambia brother yake Diamond kwamba anashindwa kutumia ubunifu, lakini tukubali twende mbele turudi nyuma. Harmonize anazungumza hayo maneno, lakini yeye mwenyewe ndo mtu wa kwanza kwa asilimia kubwa ambaye amekuwa akimwiga sana zile protocol za Diamond, na tukubali ama tukatae, yani Harmonize mtu ambaye anamuona kama role model wa maisha yake na mziki wake basi ni Diamond, kuanzia hata kiki, lakini pia hata the way ambavyo amekuwa akifanya katika mziki wa Bongo Flava, basi icon na role model wa Harmonize ni Diamond Platnumz, na ndo huyu ambaye amemshape mpaka leo hii amekuwa ni Harmonize ambaye kwa sasa anapata jeuri ya kumsema vibaya kaka yake ambaye inaonekana kwamba kwa hivi sasa Diamond ameishiwa, anashindwa kujiongeza, anashindwa kuwa na creativity. Lakini uhalisia ni kwamba Diamond kwenye uchambuzi wa nyimbo, uhalisia uliopo ni kwamba ni kweli ngoma ina melody tofauti tofauti za Patoranking, lakini pia na hata kwenye ngoma ya Mr Flavour, na ni uhalisia ambao huo upo, lakini haimaanishi kwamba labda ni 100% kwamba iko copy and pasted. Na uhalisia pia mwingine kwenye issue ya video ni kwamba amekuwa na ule Bruno Mars fulani hivi ambao ni kama unaendana pia na hali yake ya kimaisha, lakini Diamond alichoamua kufanya ni kutengeneza attention kwa mashabiki ambao ni lazima wangeweza kuzungumza haya ambayo wanazungumza. Kwa hiyo kwa Diamond amefanikiwa kwa 100%. Kwanza ametengeneza attention ambayo watu watajaribu kufuatilia ngoma na mwisho wa siku pia watatamani kuweza kujua ngoma hiyo labda alishawahi kuifanya nani, na kwenye issue ya melody amekopi kwa nani. So ngoma ndo ambapo inazidi kwenda viral. Kwenye issue ya video watu wataendelea kumfananisha na Bruno Mars, wataendelea kuhoji, wataendelea kusema, lakini kwake yeye Diamond imekuwa ni kama attention ambayo iko verified, na kama ni mission basi nasema mission accomplished, mission sio failed. Kwa hiyo kwa Diamond kwake yeye ametimiza lengo lake kutengeneza attention na kuhakikisha kwamba watu wanaifuata nyimbo na kuisikiliza na kuangalia pia issue yake ya video ambayo kidogo watu walikuwa wanataka kuona kwamba huo Bruno Mars ameutoa wapi na je ameendana nao. Kwa hiyo watu wanapohoji na watu wanapoangalia kwa upande wa Diamond kwake yeye haimkosti bali inamuingizia. Kwa hiyo kwa Harmonize kabla hajazungumza ya mwenzie inabidi pia ajiangalie na yeye, kwa sababu siku zote wanakwambia nyani aoni kundule. Harmonize anamwiga sana Diamond, lakini yeye ndo amekuwa kipaumbele kumsema Diamond kwamba anashindwa kuwa na creativity ya kimziki. Sasa nisiseme sana, ila kwa biashara zaidi kwa wale wanadada, lakini pia na wenye biashara zao, ni cheki kwenye nambari za 0684006225. Hapo ni kwa promo zaidi na matangazo zaidi.